Serikali yetu imefanya kazi nzuri sana ya kuwatambua baadhi ya mazao katika nchi yetu na kuyatambua na kuyatambulisha kuwa ni mazao ya kimkakati. Lakini tumetoa rai sasa, hata maziwa tumelitamka na kuliomba kwa viongozi hawa watusaidie kulitangaza zao hili la maziwa kuwa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati. Hii itatusaidia sana katika uwekezaji, itatusaidia sana katika uendelezaji wa tasnia hii ya maziwa. Katika mwaka wa fedha huu wa 22/23 tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameipa pesa nyingi sana wizara yetu ya mifugo na uvuvi kwa lengo la kuwasaidia wafugaji wadogo wadogo na wavuvi wadogo wadogo walioko huku vijijini. Na kwa hapa mkoa wa Katavi, katika jambo hili la maziwa mtapata zaidi ya shilingi milioni 120 zitakazokuja kuanzisha kituo cha ukusanyaji na usindikaji hapa wa maziwa ya wafugaji. Ni muhimu sana wale mnaofanya biashara ya maziwa kwa ajili ya usindikaji kuwa na tahadhari na kufuatilizia zile hatua za kuanzia kwenye ukamwaji, lakini kwenye uhifadhi hadi kufikisha katika soko. Lakini nitumie pia fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wetu hususan wa halmashauri mbalimbali kusisitiza kutengwa kwa fedha zinazoingia halmashauri kama mapato yanayotokana na biashara ya mifugo, ili kiasi cha fedha hizo zirudi kusaidia sekta ya mifugo, ikiwemo huduma za mifugo, ujenzi wa mabwawa, minada ya mifugo, miundombinu mbalimbali. Na kwa upande wa sekta ya maziwa, pesa hizo zitolewe kwa wajasiriamali, hasa akina mama na vijana, wazitumie kununua keni za kubebea maziwa, kununua ng'ombe wa maziwa, kufanya biashara ya maziwa ili kuinua uchumi na kipato cha makundi haya maalum. Hata kama pesa zinapelekwa kwa ajili ya kununua bodaboda, mzalishaji mmoja wa maziwa anao uwezo wa kuwa na vikundi zaidi ya kimoja chenyewe kitakachokuwa kikifanya biashara ya maziwa. Kwa kufanya hivyo, tutatoa ajira kwa vijana walio wengi na kina mama, lakini pia vile vile tutaongeza kipato chao. Kwa hivyo, mkurugenzi mtendaji na wakurugenzi wote na maafisa biashara na wataalamu wetu mlioko katika halmashauri zetu, ni muhimu kufanya ubunifu ili mambo ya namna hii yaweze kutuongezea thamani, vijana wetu wapate ajira na tuongeze kipato cha wananchi na taifa letu kwa ujumla wake.